Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa na hayo kabisa, maana kinasema chuo, furahini katika Bwana siku zote, tunasema furahini.
I never heard that character because the Bible says, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice.
Ombeni bila kuchoka, haja zenu ajue Mungu.
Pray without ceasing. Your request to be known unto God.
Basi mimi nikajua haja zangu Mungu anajua, si mpaka mtu ajue shida zangu.
So I knew God knows my request. No one needs to know my problem.
Mungu anajua, na watu wa Mungu wataniombea, Mungu atafanya njia.
God knows, and the men of God, they'll pray for me. God will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine wewe wangoja mtu aone
Maybe you're waiting for one to see.
aone.
To see.
Ndio mimi siku moja nikaonya ndugu mmoja,
That's why one day
kamwambia mimi kuna wandugu huja hapa wenye heshima zao, wamekuja kuona watu wa Mungu, wengine wamekuja na matatizo yao.
I warned one brother. There are brethren, honorable brethren who come here. They've come to meet the men of God. Some have come with their complications.
Wewe unaona amefunga tai kubwa tu na unamjua ni mtu na mali, ameleta na shida zake, ameona watu wa Mungu.
You see him with a big tie, and you know him so popular with wealth. He has come to see the man of God here.
Hata kama ni shemegi yako hajakupigia simu karibu naja kwako, amekuja kwa masuala ya kwa watu wa Mungu.
Even if he's your in-law, he has not called you, I'm coming to your home. He has come to the man of God.
Oh, karibu kwangu, karibu kwangu.
You say, welcome, welcome to my home.
Tabia hiyo muiache kutoka leo.
That habit, to stop it.
Huyo si mgeni wenu.
That's not your visitor.
Amen.
Amen.
Amekuja hapa kuona mtu wa Mungu, ni wazee wa kanisa.
He has come here to see the man of God and the church elders, even if he's your brother.
Hata kama ni ndugu yako, yeye mwenyewe aseme nataka kwenda kwako, lakini si wewe karibu, kwani ni mgeni wako.
Himself to say, I want to come to your, not you to say, welcome, is he your visitor?
Kama ni chakula tunampikia hapa, ni mgeni wetu.
Be it food, we prepare for him right here.
Kama ni kulala tumemwandalia hapa kulala,
Be it accommodation, we have the place to accommodate him.
lakini karibu twende kwangu, karibu twende kwangu, hiyo muiache.
But welcome, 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 go to my home. You stop that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekupigia simu naja kutembea kwako, ni shemegi yako, ni ndugu yako, ni mwana wa mjomba, hajakupigia hata simu nitakuja kutembelea.
Has he called you, I'm coming to visit you? Your in-law, your brother, he has not called you, I'm coming to visit.
Unafanya kumuona amekuja hapa, ametoka huko, unajua ana mashaka gani na tabu gani.
You see him here. Do you know the complications he had?
Haleluya. Si mgeni wako.
Hallelujah. He's not your visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mgeni wako, ni mgeni wako, ni mgeni wa wazee,
He's not your visitor. He's a visitor to the church elders.
amekuja na shida zake.
He has come with his problems.
Haya, twende kwangu.
Now you welcome him. Come to my home.
Mimi sikuwa na tabia hiyo,
I never heard that character indeed.
hata kama ni nani wangu, hata kama tulikuwa huko tukaombeana, hata akaokoka, hapa amekuja ni mgeni wa watu wa Mungu.
Even if he's a relative, even if you are together up there and we pray for one another there, till he was saved, he has come here, he's a visitor of the men of God.
Mimi sina,
I'm not there.
hata nitafanana kama sikumuona.
I'll sound kind of never saw him and go away.
Amen.
Amen.
Lakini karibu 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 karibu, mwataka aone nini?
But welcome, welcome. You want him to see what in your home.
Pengine hata shilingi ya kusema asante umempikia chai hana, wataka kulaumu bure.
Maybe a shilling to thank you, he doesn't have.
Mwenyewe aseme nimekuja kweli wazee, lakini tena nataka kutembelea ndugu fulani.
Himself to say, I've come here truly, but again I want to visit this brother.
Si wewe muite.
Not you to call him.
Mwenyewe hana programu hizo.
He doesn't have that program with him.
Ndio mimi hata yule aliyeguswa kunisponsor, hata siku moja, hata mawazo, hata namba yake ya simu.
That's why one who sponsored me, one day I never even saved the contact.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaminini Mungu aliyewaita, mumtumikie kwa furaha.
Believe in God who called you. You serve him with joy.
Unafagia kanisa, unafagia mtaru, unapaka rangi.
You are sweeping the church. You are sweeping the trench. You are painting.
Mungu anakuona, haja zako anazijua.
God is seeing you. He knows your request.
Shirikisha watu wa Mungu, niombeeni mimi na shida hii, niombeeni mimi na mashadi haya.
Partake with the men of God to pray for you. Pray for me, I have these needs with me.
Mwamini Mungu kwa maombi.
Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini yeye aokoaye.
Believe in him who saves.
Msiwe watu wa kuweka vyoto vyoto humu.
Don't be people who depend on other people.
Mtu amekuja ni dada, ni mama.
One has come, a brother or a sister.
Haleluya. Na heshima zake ametoka wapi?
Hallelujah. She has come from wherever she comes from.
Wengine mnampeleka humu kumuonyesha, wajua hapa kwa takikana hivi na hapa kuna shida hii, na unaona hii kanisa hii itataka kufanywa hivi.
Some, you take him around, I don't know, we want this, and we have this problem here, and you see this church, you want to do this and this.
Hiyo si kazi yako, ni kazi ya mtu wa Mungu na wazee wa kanisa.
That's not your work. This is the work of the man of God and the church elders.
Kama wanaona basi washirikishe ndugu huyo kazi, si kazi yako wewe.
If you see, like, even if you are a Mason,
Hata kama ufundi, hata kama wajua kuna programu ya kwa wanawaza kujenga pale, si wewe mgeni huo umpeleke hapa, wajua kwa wazo hivi.
even if you know our programs, you don't need to take the visit around.
Na pengine ana mashaka, anawaza sasa, kumbe yeye ataona kama umetumwa na wazee wa kanisa umuonyeshe shida za hapa hapa.
Maybe he has a problem he's thinking now. He'll think maybe you are sent by the church elders to show him the problems around here.
Utaona ataondoka hata bila kuaga.
He'll leave without bidding farewell.
Amen.
Amen.
Mnazuia baraka nyingi kwa kutokuamini Mungu,
You are stopping many blessings for your disbelief in God because you depend on people.
maana mnaweka vioto. Haleluya.
Hallelujah.
Kioto chenu kiwe Mungu wa baba missionary wa Abraham, Isaka na Jacob na Kristo Yesu Bwana wetu.
Your dependence To be God of the founder, father missionary of Abraham, Isaac, and Jacob, and Christ Jesus our Lord.
Mtazameni yeye, anajua haja zenu na mahitaji yetu.
You look upon him. He knows your request and your needs.
Haleluya. Ninyi shirikisheni watu wa Mungu.
Hallelujah. You share to the men of God.
Tusomee wa Filipi 4:4 mpaka 6
Read for us Philippians 4, 4 to 6.
mpaka 7. Wa Filipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Philippians 4, 4 to 7.
Haja zenu ajue Bwana.
Your request to be known unto the Lord.
Mimi nikaenda kwa mama mwanzilishi.
I went to the founder mother.
Kaambia mama, nyumba yaanguka.
I told her, Mama, my house is falling down.
Sikuenda kumwambia ili anichotee pesa kutoka wapi.
I didn't go to beg money from her.
Naye anaamini kula kwa imani, ni wa ndugu amletee kiribiti na kilo ya sukari.
And she believes to eat by faith. Brethren to bring matchbox for her and the cages of sugar.
Nikaenda kumshirikisha nikijua huyu ataniombea na Mungu wake anamsikia.
I went to tell her, knowing this person will pray for me, and her God hears her.
Tena nikaenda kwa mtumishi wa Mungu pale kanisa, ofisini pale.
Again, I went to the servant of God again in the office.
Mimi nyumba yangu imeanguka ubavu mzima,
My house, one side is fallen.
hata kubandika matope nimechoka.
I'm even tired of mounting.
Nimenunua karatasi la nylon nimefunga.
I've bought the polythene paper, I've covered the house.
Uniombee.
Pray for me.
Akasema tunakuombea Rimba, wewe tumikia Mungu tu.
He said, we are praying for you, brother. You serve God only.
Basi magoti yao watu wa Mungu, magoti yao ya huzuni na kunitakia mema, nami nikajaliwa kuamini Mungu wao.
So they are kneeling down. Them kneeling down, the men of God. Their knees of sorrows and wishing me good things. And I was unable to believe in their God.
Ndio Mungu akafanya mlango.
That's why God opened the gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wafilipi 4:4 mpaka 7.
Read for us Philippians 4, 4 to 7.
Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Let your moderation be made known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which surpasseth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Furahini siku zote.
Rejoice all days.
Utafurahije siku zote na si siku zote za mema?
How will you be happy all days and all days are not of good things?
Maana unamwamini Mungu.
Because you believe in God above.
Hakunitia mabaya, alinichagua akaniita, anihesabie haki, anitukuze.
He never called me for evil. He chose me and called me to justify me and glorify me.
Hakuna matukufu, hakuna mema, lakini unaamini yeye aliniita, yeye aliyeniita atanitukuza.
There's no glory, there's nothing good, but you believe him who called me, him who called me, he'll glorify me.
Alafu sasa ndiyo wangojea utukufu wa Mungu, unaamini, alafu unafanya nini?
Then now fine, you are waiting for the glory of God. Do you believe? What are you doing right now?
Maana mtu hula tabu za mikono yake.
Because you eat through your labor.
Kwa uchache wako unakumbuka Mungu, zaka na dhabihu na sadaka na shukurani, na kwa uchache wako kuwapa wengine vitu.
With the little you have, you remember God. Tithe and offerings and alms and thanksgiving. And with the little you have, giving other people things.
Haleluya! Maana hiyo ndio njia ya baraka.
Hallelujah. Because that is the way to blessings.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Give people things and you shall be given. A full measure and shaken.
Haleluya! Ni robo kilo ya sukari, lakini umeishindilia, maana unaitoa kwa upendo wote.
Hallelujah. Be a kg of sugar, but you pressed because you give with all the love.
Si kwamba wewe umejaa, lakini umefaa mwingine.
Not because you are rich, but to benefit someone else.
Mungu anasema nawe utashindiliwa kesho.
God says, you too, you shall be given more tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa utashindiliwa.
Truly, you shall be pressed for.
Uamini Mungu alafu utende kazi kwa mikono yako.
You believe in God, then you do the work with your hands.
Imani na matendo.
Faith with the actions.
Imani na matendo.
Faith with the actions.
Maana wanaohesabiwa haki si wale waaminio tu, bali ni wale watendaji wa neno.
Because those justified are not the believers only, but the doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and actions.
Kwa sababu wanaohesabiwa haki si wale waaminio tu, ni wale watendaji wa neno.
Because those justified, not only those who believe, those who do the word.
Lakini kwanza ni imani.
But first of all, faith.
Uamini Mungu ni wa mema, alafu utende.
You believe God is of good things. Then you put into action.
Utende la Mungu, timize la Mungu, upande ya rohoni, uache kupanda ya mwilini.
You do that of God. You fulfill that of God. You serve the Spirit. You forsake sowing of the flesh, because when you serve the flesh, you will reap corruption.
Maana ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
Lakini upande ukarimu, kuacha dhambi, mahali penye uchungu unatia amani.
But you sow kindness, forsaking sin. Where bitterness is, you put peace.
Umetendewa ya uchungu, wewe unatia ya utamu.
Bitterness given unto you, put sweetness.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Usimame hapo.
You stand right there.
Hata aliyekutukana wewe unampenda na kumtendea mema kutoka chini ya moyo wako.
One who insulted you, you love him and doing good unto him. From down your heart.
Hivyo unapanda ya rohoni, utavuna ya rohoni.
That way you are sowing of the Spirit, you will reap of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri kubwa.
That is a great secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kuna ndugu mmoja alitoka huko ng'ambo akaja kutembea hapa, ana mashaka yake.
There's one brother who came from overseas. He came with his problems.
Nimeona mtu akija pale ameacha mapesa, hata sumuni hapo hapo.
You see one coming here, maybe even a cent he never left behind.
Akachukuliwa akapelekwa huko, akaonyeshwa kazi kubwa kubwa.
He was taken around being shown so many works.
Anaambiwa hapa kuotekane pafanye hivi hapa.
He's told we need to repair this place.
Hata alikuwa amesema anaenda, lakini atakujaaga kama anarudi.
He was saying, I'll come and bid farewell.
Hata leo hakurudi.
Even today, he has never come back.
Nikajua aliona kwamba ndugu yule aliyemchukua akamuonyesha, unaona hapa panawazwa hivi, hapa panawazwa hivi.
I knew. He saw a brother who took him round. A brother who took him round showing him, we are thinking of this here.
Aliona labda ametumwa na mtumishi,
He saw maybe he has been sent by the servant of God.
nami sina kitu.
And I don't have anything.
Haya, leo nirudi nikaage, nitaulizwa sasa zile kazi ulizoonyesha sasa ndio unawazaje?
Now I go and bid farewell. I'll be asked the works you are shown.
Maana wadosi ni nini?
What are you thinking? You are the bosses.
Mdosi ni Mungu wa baba mwanzilishi na Kristo Yesu Bwana wetu, mtumaini yeye.
The boss is God of the founder father. And Christ Jesus our Lord. You hope in him.
Haleluya,
Hallelujah.
amen kabisa.
Amen. Truly.
Tukasema na huyu ndugu alisema anaenda Mombasa, alafu atarudi asema haya amani.
He said this. He's saying to go to Mombasa. Then he'll come back and say, bye, brethren.
Yuko wapi?
Where is he?
Hata simu yenyewe hakupiga.
Even a phone call he never made.
Angaa basi nimepatwa na mashughuli sikuweza kuja.
At least to say, I'm busy and I never managed to come back.
Nikajua, nikasikia alizungushwa hapa, akaonyeshwa kazi nzito nzito zitakufanya.
I'm told he was moved around. He was shown so big works we have here.
Mbona mnatumainia watu?
Why do you trust in people?
Tumaini Mungu.
Trust in God.
Mungu ndiye mwenye hawa watu.
God is the one with his people.
Haleluya. Sasa Mungu ndiye ataamuru hao.
Hallelujah. Now it's God will command people.
Ninyi mtazamani Mungu.
You trust in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua huyu alitishwa huyu.
I knew this one was scared.
Nikasikia alizungushwa hapa.
I heard he was moved around here.
Na mtu alikuwa amekuja na tabu zake, kampuni zake zimetatizika.
And one came with his problems. His companies are complicated.
Haya anaonyeshwa hapa, wajua kuna wazo hivi na hapa na hapa kuwe na hivi na kasema alifanywa hivyo.
Now he has been shown, we are thinking of this here. We should have this here. I was told he was shown that way. No.
Nikamwambia ndugu, acha hiyo kazi hata kesho.
I told that brother to stop it totally.
Nafanya kazi ya Petro
You are doing the work of Peter.
ya kuchosha, tena inachosha wengine pia.
Tiring work. Again, it's tiring other people too.
Haleluya.
Hallelujah.
Tatisha wengine kutembea huu mji.
You'll threaten people to visit this.
Kienda hapo unaonyeshwa shida za hapo,
When you go there, you'll be shown problems in that place.
na mimi sina kitu.
And I don't have anything with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Mtumainini Mungu.
You hope in God.
Furahini siku zote katika Bwana.
You rejoice always in the Lord.
Maana yake uwe na imani kwa Mungu.
The meaning is, you should have faith in God.
Dhiki iko, lakini unaamini Kristo Yesu alikufa kwa ajili yangu, alipigwa kwa ajili ya wokovu wangu.
There's tribulation, but to believe Christ Jesus died for my sake. He was trapped for the sake of my salvation.
Mabaya haya kesho sitayaona tena.
This evil, I no longer see them tomorrow.
Furaha hiyo na furaha hiyo na furaha hiyo.
That joy, and that joy, and that joy, that way you are called to be believing in the prophecy.
Hivyo unaitwa umeamini maneno ya unabii. Kesho utaona umevuka, yanatimia kwako, maana ishara zinaandamana na wale waaminio.
Tomorrow you'll see yourself crossing over. They come unto you because the signs follow those who believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.